Yeah, ewo. Cairo Intertrade naamini hao ndo wakali wa kukuagizia kila mizigo hadi magari, kila chocho kuna pini, tupe posho uende mjini, mteja jisikie mfalme, we gon' get it. Na nataki kuendesha gari ya ndoto zake, tupe kazi tuilete gari ya ndoto zako. Kampuni ziko nyingi, la Cairo ina raha yake, ukiagiza wiki haikati, kila mteja anapata mzigo wake. Pa, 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 pa.
Jisikie mfalme,
Yeah.
jisikie mfalme,
Cairo Intertrade, what up?
jisikie mfalme, jisikie mfalme.
Tuna gari aina zote mpaka aina za vijiko.
Hello, mambo vipi watu ambao mnatutazama? Mimi mbele yenu naitwa Mr. SABYY na leo tupo na staff mwenzangu ambaye anaitwa Mr. Matthew. Mr. Matthew, karibu sana. Ya leo tupo mbele yenu kuweza kuwaelezea huduma yetu mpya ambayo ni ya usafirishaji mizigo kutoka Tanzania Bara kwenda Zanzibar na kutoka Zanzibar kuja Tanzania Bara. Sasa hii hapa ni huduma mpya katika kampuni yetu ambayo leo tumesema tuwaelezee nyinyi wateja wetu wa ambao mnafanya kazi na sisi au ambao mnaweza mkafanya kazi na sisi kwa baadaye, ili mradi muweze kujua kwa undani zaidi sisi tunafanyaje huu usafirishaji wa bidhaa kutoka Tanzania Bara kuja kwenda Zanzibar na kutoka Zanzibar kuja Tanzania Bara. Cha kwanza ambacho naweza nikakisema ni kwamba kampuni yetu inapatikana Dar es Salaam Posta, mtaa unaitwa Samora Avenue na jengo linaitwa PSSSF Samora House. Tunapatikana floor ya 6, Wing A, chumba namba 3. Ukitaka kuwasiliana na sisi tumia namba zetu ziko chini kwenye maelezo, lakini pia unaweza ukatumia mitandao yetu ya kijamii, kule utakutana na namba mbalimbali. Pia tuna branch office ambayo ipo katika mpaka wa Tanzania na Uganda, panaitwa Mtukula. Kule napo pia tuna ofisi ya clearing ambapo kule nako tunafanya export mbalimbali za mazao kutoka Tanzania kwenda Uganda na kutoka Uganda kuja Tanzania. Mbali na kusema hayo, karibuni katika stori mbili tatu, mimi na Mr. Matthew. Watazamaji wetu, katika huduma ambazo kampuni yetu ina ofa, ya kwanza ni uagizaji wa magari. Sisi ni moja ya dila ambao tunaagiza magari mengi ya Watanzania wenzetu. Lakini mbali na hiyo pia tunafanya clearance ya mizigo mbalimbali katika upande wa bandari ya Dar es Salaam, katika airport ya Dar es Salaam, lakini pia katika mipaka yote ya Tanzania. Lakini katika pande za mipaka tuna ofisi ambayo ni physical office ambayo ndio hiyo ipo katika branch ya au ule upande wa Mtukula. Lakini mbali na hayo pia mwaka huu tuliintroduce huduma mbili ambazo ni kuclear magari ya transit ambayo yanaenda nchini Congo, Zambia pamoja na Zimbabwe ambayo tayari tumekwisha kuianza kwa mwaka huu 2024. Lakini pia tulianza huduma ya usafirishaji mizigo kati ya Tanzania Bara kuja kwenda Zanzibar na kutoka Zanzibar kuja Tanzania Bara. Sasa leo tunataka tuliongelee hili au tuiongelee hii huduma. Unajua hapa kwa watu ambao tunaishi Dar es Salaam tunafahamu vitu vingi ambavyo vinatoka Tanzania Zanzibar vinakuwa vina bei ya chini kidogo kuliko ambavyo ukienda kuvinunulia hapa. Na sisi kama kampuni tumeona kuna fursa kubwa kwa kuona kuna watu wengi wanatamani kuagiza bidhaa kutoka Zanzibar na ziwafikie hapa, lakini miundombinu ya wao kuweza kuagiza vile vitu na vyenyewe viweze kuwafikia hapa kwa usalama imekuwa ni changamoto. Baada ya kuliona hilo, tukasema sisi tuweze kutengeneza mfumo ambao utaweza kuwarahisishia watu kupitia kampuni yetu, tukawa tunaweza kuwanunulia watu bidhaa mbalimbali kule na tukawasafirishia kwa njia ya boti na vikawafikia hapa kama ni Dar es Salaam, na hata kama sio Dar es Salaam, kama ni nje ya Dar es Salaam pia tukafanyaje, tukawatumia. Kama tunaweza tukamwagizia mtu yoyote gari kutoka Japani na likafika hapa, hatuwezi kushinda kumletea mtu bidhaa kutoka Zanzibar na ikafika hapa. So hiyo ndo aim yetu sisi ya kuingia katika hii biashara, lakini tupo na staff wetu ambaye ni mtaalamu zaidi wa huu mchakato wote au hii program yote, so ataweza kutuelezea in deep zaidi. Mimi naomba nisiwe muongeaji sana, naomba nimkaribishe yeye aweze kuongea, kwa sababu leo tunapiga story tu ili tuweze kuwafahamisha watu taarifa zaidi jinsi zinavyokwenda. Bwana, zamu yako.
Kwa jina naitwa Mr. Matthew kama alivyonitambulisha mkurugenzi Mr. SABYY. Huduma yetu sisi ya Zanzibar ni huduma ambayo tunatoa kutokana na uhitaji. Tumekuwa tukiona baadhi ya watu wakihitaji vitu kutoka Zanzibar kuleta huku, na watu wanashindwa kuelewa kwamba ni sawasawa na watu wa bara wanavyohitaji vitu, watu wa Zanzibar wanavyohitaji vitu kutoka bara kuja huku. Zanzibar Pana vitu vingi kutokana na idadi ya watu ni wachache. Kwa hiyo wao wamebarikiwa kuwa baadhi ya vitu vinakuwa ni vingi kwao. Kwa hiyo ndio maana kuviuza kuja kwetu tunaviona ni vya bei chini. Ni sawa sawa na sisi mazao au vitu vinavyopatikana kwetu kwa wingi huwa tunaviuza kwa Zanzibar, kwa sababu huku vilivyopo ni kwamba kama mazao na vitu vingine tunazalisha vya kutosha. Kwa hiyo tumeona huduma hii itasaidia kwenye pande mbili. Cha kwanza, kuunganisha wafanyabiashara kutoka pande zote hizi mbili katika Tanzania Bara na Zanzibar. Lakini pia sisi tunachokifanya, tunafanya clearing ya mizigo kutoka Zanzibar mpaka hapa. Kwa hiyo anapokuja mteja anapohitaji kufanyiwa clearing ya mzigo kutoka Zanzibar mpaka hapa, tunampa bei elekezi kwamba huu mzigo wako kuanzia Zanzibar mpaka unapofika hapa utatumia kiasi hichi cha fedha ili mzigo wako ukufikie. Lakini pia tunafanya transshipping ambayo ni kutuma mizigo. Hii inaweza ikawa ni kwa njia ya container ama loose cargo au mizigo ya kawaida ambayo hii midogo midogo. Kwenye hii mizigo ya kutuma tuna deal na mizigo mbalimbali, even mazao. Zanzibar kule ni watu wanaopenda maharage, michere na vitu vingine ambavyo vinaweza vikatoka huku kwetu bara, mazao hayo yakaenda Zanzibar. Lakini pia wao kuwa kule nao wana uhitaji wa vitu vya construction materials. Umeona kuna fursa nyingi Zanzibar ambazo kama sisi tunazoziona kwetu sisi. Huku kwetu kuna vitu vile vya home appearance ambavyo tunavipata kutoka Zanzibar. Tunapata vitu kama ma TV, redio vimejaa sana Zanzibar. Na hilo linatokana na kitu kimoja, Zanzibar kwa statistiki inaonekana waliopo nje Zanzibar ni wengi kuzidi Tanzania Bara. Kwa hiyo vitu kama hivyo kwao ni vingi vinapatikana, na kama ukitambua hata historia inaonyesha kwamba Zanzibar hata kwenye masuala ya TV wao ndio walikuwa wa kwanza Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo hivi vitu vya kutoka nje na vinginevyo vimekuwa vingi kupatikana Zanzibar. Kwa hiyo ndio maana mpaka leo hii wanaendelea kuwa na vitu hivyo kwa wingi tofauti na sisi Tanzania Bara, na ndio maana wanaviuza kwa bei ya cheap, ya chini.
Najua watu ambao mnatutazama, inawezekana sasa hivi kuna mtu yupo Kigoma au yuko Mwanza anataka kujua kwamba nikitaka kufanya kazi na Cairo, nisafirishe bidhaa zangu kutoka Zanzibar na zinifikie Mwanza, procedure zikoje? Umeona? Na wanafanyaje utaratibu? Hebu tuwaelezee kwanza hili swala.
Kwa mteja ambaye yuko Mwanza ama mkoa wowote katika Tanzania hii, unaweza ukanunua friji kutoka Zanzibar labda moja, lakini ni vyema ukinunua kwa wingi, ambapo tunaelewa ukinunua kitu kwa wingi bei yake inakuwa chini. Bei ya jumla ni tofauti na bei ya reja reja. Ina maana utaponunua Zanzibar, tukikutolea friji moja Zanzibar mpaka kukuletea hapa na kukusafirishia Mwanza, ni bora ununue Mwanza kutokana na gharama ambazo utazipitia. Lakini ukinunua friji nyingi kutoka Zanzibar, labda 30 ama 20, tukakutolea Zanzibar mpaka kuletea Mwanza, itakuwa umefanya biashara nzuri.
So kwa maelezo ya mtaalamu wetu hapa, manake ni kwamba ili mradi uweze kupata bidhaa Zanzibar, angalau kama uko nje ya mkoa wa Dar es Salaam, ni vizuri ukiwa unaagiza vitu vingi au kitu zaidi ya kimoja kuliko kuwa unaagiza bidhaa moja moja, kwa sababu bidhaa moja moja itaweza kukugharimu pesa nyingi zaidi. Lakini mbali na hayo pia naomba mimi binafsi niweze kuelezea aina ya bidhaa ambazo zinaweza zikawa zinahitajika kwa upande wa watu walioko bara ambao wanaweza wakazipata Zanzibar, lakini na ambao wako Zanzibar ambao wanaweza wakazipata hizo bidhaa Tanzania Bara. Naomba nianzie na walioko Tanzania Zanzibar. Watu wengi walioko Tanzania Zanzibar wanahitaji kuingiza kule vitu kama mazao, kwa mfano mazao ya kuanzia mchele, maharage, viazi mbatata, umeona? Hivyo vitu vyote vingi vinalimwa huku Tanzania Bara. So yoyote anayetutazama ambaye anafanya biashara ya kuipeleka kule mazao kama hayo, anaweza akawasiliana na sisi kupitia kampuni yetu, tukaweza tukawa tunamsaidia. Kama yeye tayari anajua ana collect hivyo vitu wapi au ananunua wapi, basi sisi tunaweza tukahusika katika kuclear zile bidhaa zake katika upande wa bandari ya Dar es Salaam. Lakini mbali na hayo pia kuna ndugu zangu Wagogo ambao wana mifugo mingi, sometimes wanakosa masoko ya kwenda kuuza bidhaa zao. Kule Zanzibar wanahitaji sana vitu kama nyama. So nyama inapatikana katika mifugo, vitu kama mbuzi, ng'ombe, umeona kule vinahitajika kwa wingi sana. So wale wagogo ambao wanafanya hizi biashara, mnaweza mkatutafuta pia mkachukua namba zetu, tukaweza tukawaambia process zikoje, ili mradi muweze kutafuta masoko kule au muweze kuvusha vitu vyenu hapa bandari ya Dar es Salaam muende mkauze kule Zanzibar. Lakini pia hata aliyeko Zanzibar ambaye ana struggle kupata watu sahihi wa kuweza kuwa wanamsaidia kutengeneza documentation za hapa bandarini, sisi pia tunaweza tukahusika katika huo mchakato, si ndio brother? Ya, lakini mbali na hayo pia kuna Wazanzibari wengi ambao wanachukua bidhaa nyingi kutoka huku. Kwa mfano bidhaa kama za hardware, vitu kama mbao, simenti, misumari ni vitu ambavyo inawezekana Mzanzibari tayari ana watu wake huko anaofanya nao kazi, lakini ili mradi viweze kupita katika bandari ni lazima mikono ya clearing agent ihusike, na sisi ndo ma clearing agent wenyewe. So wewe unayetutazama unayo fursa kubwa sana kuweza kututafuta. Lakini mbali na vitu vya hardware pia Wazanzibari wananunua nguo kutoka huku, umeona, wananunua bidhaa mbalimbali kutoka huku, bidhaa sometimes za stationery wananunulia huku, japokuwa zingine zinapatikana kule kule. So encourage yetu sisi hapa ni kwamba kama ni mfanyabiashara au ni mtu binafsi ambaye unahitaji kitu kutoka upande mwingine, usisite kutumia namba zetu tuweze kukusaidia katika hiyo huduma. Nadhani kitu kingine ambacho mtu unaweza kuwa unajiuliza ni kwamba malipo yanafanyikaje au utaratibu wa malipo unakuwaje? Kwa sababu kuna mtu mwingine pia akisikia huduma iko hivi na hivi kupitia kampuni anaogopa kwamba labda ni gharama, lakini kingine anaweza kawa anawaza usalama wa pesa zake unakuwaje. So brother, hebu tuelezee hapo kidogo na wewe.
Kuhusu kwenye upande wa malipo, wafanyabiashara watalipa kwenye akaunti ya kampuni ili kumpa mfanyabiashara usalama na uhakika wa kiasi chake cha fedha ambacho alicholipa, kwamba isije ikawa ni mambo yakaingiliana kati, yani masuala ya kifedha na kwa uaminifu. Lakini pia kuna tusiwasahau pia kuna watu wanatuma vitu vidogo vidogo. Kwa hiyo aseme tu malipo yamebana. Kwa mfano mtu anataka kuama, ana vitu vyake anataka kuhamisha Zanzibar. Hivyo vitu vyake unaweza kukuta godoro, vitu vya ndani gharama labda 60,000. Sasa hiyo 60,000 iwekwe kwenye akaunti tena ya kampuni ilipiwe kwa ajili ya kusafirisha kutoa. Kwa hiyo asijione kama amelimit, huyu ni familia au mtu wa kawaida naye hawezi kufanya kupata huduma ya kwetu, kwa sababu lengo letu sio tu kwamba ni la kuhudumia watu fulani. Kwa hiyo kuna mtu mwingine anaweza kusema mimi na huduma na vitu vyangu nataka nivihamishe nipeleke Zanzibar. Sasa inakuwaje? Je, nitapateje hiyo huduma? Kwa hiyo hiyo pia tunaweza tukamsaidia vitu kama hivyo, akaja tukampa njia zingine za malipo. Tuna siku hizi mawasiliano, lipa namba yetu ipo hapa, anaweza akatuma kwa mkurugenzi na namba yake zipo, basi huduma hiyo si tukaweza kuifanya kwamba vitu vyake vile vikatumwa vikafika Zanzibar. Kuna wafanyabiashara wengine ambao nao hatujawasahau, hawa tunaita wafanyabiashara wakubwa ambao mtu anashusha ana godown lake Zanzibar na mwingine ana container labda 5 6 anashusha Zanzibar, ziwe za viatu, makapeti, kuna watu wanafanya hivi vitu vya kuna spare zinashushwa Zanzibar. Kwa hiyo wale pia nao tunafanyia clearing kutoka Zanzibar mpaka huku kwa container to container. Na huduma hiyo pia sisi tunaifanya ya kuclear makontena kutoka kule Zanzibar mpaka kuleta hapa. Na hiyo huduma kwetu sisi ni rafiki. Cha kwanza, wengi wao huwa wanadili na agent mmoja mmoja, lakini hapa watadili na kampuni. Kwa hiyo faida ya kudili na kampuni ni moja, ni kwamba usalama wa fedha zako. Usalama wa fedha zako ni kwamba sisi tukikwambia labda let's say milioni 20 ni advance, nitakuwa nimekutolea mzigo wako mpaka kufika kwenye bandari yetu hapa. Basi ujue hiyo milioni 20 ukishaingiza advance, ile milioni 20 itafanya hiyo kazi ya kutoa mzigo Zanzibar mpaka utapofika hapa. Kwa hiyo nitapofika hapa, nitapokuambia labda milioni 20 nyingine ya kutoa mzigo wako, basi utamalizia milioni 20 nyingine ya kutoa mzigo wako hapa mpaka ukufikie kwa usalama, fedha yako haitoguswa. Lakini ukiwa na agent mmoja mmoja ambaye ni tofauti mwenye kampuni, unaweza ukampa mtu fedha, mzigo bado hujafika, akawa hela ametumia. Ni tofauti na kuwa na kufanya kazi na kampuni. Hiyo ndo faida ya kufanya kazi na kampuni kwa wale wafanya biashara Wakubwa. Kwa hiyo kwenye huduma yetu sisi ya Zanzibar haijaacha mtu, tumeenda kwenye kila mtu kumpatia hitaji lake ambalo hanastahili, na wote hawa tunaweza kufanya nao kazi kwa utaratibu sahihi kuanzia Zanzibar mpaka huku. Lakini pia kuna mwingine anataka kutoa mzigo hapa kontena kuutuma kulipeleka Zanzibar, au mzigo wake utoke hapa uende Zanzibar, pia hiyo tunafanya. Kuna meli za aina mbili, kuna meli mpaka inaenda Komoro, kuna meli inaenda Zanzibar. Kwa hiyo hizo shughuli pia sisi tunaweza tukazifanya. Lakini pia mtu anaweza akawa anajiuliza ni kwamba ni muda gani ambao mzigo wake unaweza ukafika huku ama kutoka huku kuelekea Zanzibar. Kwa mizigo kutoka Zanzibar kuja huku ni muda mchache sana, niseme ndani ya siku moja. Kama mzigo umeuleta leo wa kutoa huku kupeleka Zanzibar, basi kesho ya siku hiyo hiyo mzigo unatakiwa ufike, kama tutaupeleka kwa meli ama tutaupeleka kwa boti. Tukiupeleka kwa boti, kama ni mzigo wa tunazungumzia hizi ni parcel au nini, kwa boti huwa mara nyingi ni kwenye masaa tu kadhaa mzigo mtu, kwa sababu boti zinaenda saa 3 tu saa 6, saa 8, saa 6, hizo mida yake hiyo mpaka saa 12. Kwa hiyo boti inaenda inarudi, inaenda inarudi. Kwa hiyo ana uwezo wa kufanya hiyo, kupata hiyo mizigo yake katika hiyo mida husika. Lakini kwa mizigo kama loose container, mizigo kama hiyo huwa ni kwamba meli huwa inaenda kwenye masaa yako hivi. Meli, kuna meli ambayo ina saa 6 mchana. Hapo sasa tunazungumzia Azam Sea Link, meli zake. Saa 6 mchana inapakia kule, itakuja huku kwenye saa 12 ambao almost saa 1 saa 2. Kwa hiyo mzigo kama ni mkubwa unaweza ukafika ukaingia kwenye shedi ambayo iliyopo, tukaupakua tukaingiza shedi. Ukiingiza shedi, na maana kesho kama mteja yuko vizuri na dokumenti zimenyooka, anatoa mzigo wake. Hii ni sehemu ambayo uko, yani haina load ya kukomba mzigo, unaweza ukakaa wiki. Mzigo ukikaa wiki ni mteja ametaka mzigo ukae wiki. Kwa nini tunasema hivyo? Ni kama kwa nini inakuwa ni urahisi? Urahisi wake unakuwa sehemu moja. Ni kwamba kinachotokea ni kwamba ni mizigo ambayo inakuwa ni sawasawa na tunasema transit, yani mizigo inatoka sehemu moja inaenda sehemu nyingine. Ni sawasawa mzigo utoke Dar uende Morogoro. Sasa Dar kwenda Morogoro hakuna kizuizi chengine ambacho kitachelewesha mzigo kwenda Dar kwenda Morogoro. Ni usafiri tu. Na kama mtu umelipa sehemu husika mzigo ufike Morogoro, basi utafika pale ambapo usafiri wake utakufika. Ndipo usafiri wa wakati. Ndipo usafiri wa maji jinsi ulivyo meli. Na maana meli itapotoka kule italeta mzigo wako hapa. Utafika kwenye bandari zetu za Dar es Salaam. Sasa ukishafika hapa ni kwamba unahitajika kulipa kodi. Basi ukishalipa hiyo kodi, huo mzigo wako utaupokea. Kwa hiyo na wao wenyewe kwa mizigo hii ya meli zinazotoka Zanzibar kuja hapa inakuwa inatolewa kwa haraka, kwa sababu ni karibia kila siku kunakuwa kuna mizigo inayotoka huku kwenda kule na kule kuja huku. Ni siku tu ambazo meli hazifanyi kazi. Na katika wiki unaweza ukazikuta ni kwamba Jumapili ndipo ambapo hakuna meli, ama juzi hapa Ijumaa Kuu, kwa sababu ni sikukuu na siku ya serikali, watu wengi walifunga ofisi zao, kwa hiyo hapakuwa na meli ambayo inatoka Zanzibar kuja huku. Lakini ingekuwa tofauti, basi meli ingefika, watu wangepokea mzigo wao, ni hivyo. Na meli mzigo ukiupakia kule jioni, na maana meli hiyo itafika hapa saa 12. Kuanzia saa 12 utaweza kupakua mzigo wako na utakuwa tayari wewe kuamua kuutoa kuanzia muda huo, kama uko tayari kila kitu. Ni huduma ambayo ni transit, ni kupata inategemea na wewe mwenyewe uharaka wa kupata huduma yako. Ndio maana wengine wanaita poa system, kutokana na ile yani ni inaenda smooth, hakuna usumbufu, hakuna kusumbuana. Ulihitaji kitu chako kinatoka sehemu moja kinakuja sehemu nyingine. Ndipo moja pia ya faida ya huduma hii, yani unaupata huduma mzigo wako kwa haraka, na naamini kwamba wateja hupendelea kupata huduma kwa haraka na ukiwa salama. Mzigo, changamoto ya mzigo kukaa ama kuchelewa, usalama pia nao unakuwa mashakani. Lakini mzigo unapokufikia haraka, basi usalama wake unakuwa sio mashakani, kwa sababu yule ajenti wetu anafanya kazi kwa wakati, na tunapendelea watu wawe wanafanya hiyo huduma kwa haraka kuliko kuacha pale mzigo unatuletea shida. Kwanza usalama, Utafanya ulinde huo mzigo, na kuna storage, gharama za storage zitakuja kuingiliana hapo, alafu utakuwa umeona gharama ya hali ya juu. Lakini kwa tofauti na hapo ni kwamba huduma yetu hii ni huduma rafiki kiasi ambacho utakuwa unaifurahia endapo utapoijaribu. Cha kukuhakikishia ni kwamba haya yanakuwa ni mapinduzi mengine, kama tulivyofanya mapinduzi kwenye magari. Rekodi hiyo tunayo nzuri tu kwenye magari. Mwaka jana karibia tumeleta magari 48 kwenye kuagiza, tumekuwa vinara. Sasa hii pia mapinduzi mengine tunakuja kufanya kwenye huduma yetu hii mpya. Ni kuhakikishie tu CAIRO INTERTRADE inaongozwa na vijana na lazima ujisikie mfalme utapokuwa unahudumiwa na sisi. Kwa hiyo hii huduma itakuleta mapinduzi mengine ya ufanyaji wa biashara kutoka Zanzibar na Tanzania bara au Tanzania bara to Zanzibar.
Naam, watazamaji wetu, hicho ndio ambacho tulikuandalia kwa siku ya leo. Lengo kubwa ilikuwa ni kukuelezea huduma yetu mpya ya usafirishaji mizigo au bidhaa mbalimbali kutoka Tanzania bara kwenda Tanzania Zanzibar na kutoka Tanzania Zanzibar kuja Tanzania bara. So wewe ambaye umewahi kufanya kazi na sisi ya kukuagizia gari au ya kuclear gari yako yoyote, tunaomba kama uliridhika na huduma yetu ya kukuagizia gari au kuclear gari yako au ya kukusafirishia, basi tunaomba wewe uanze kuwa balozi wetu namba moja kuweza kuambia watu wengine kwamba kampuni hii pia inaweza ikakupa huduma ya kusafirisha bidhaa kama hizo ambazo tumekwisha kuzitaja. Lakini hata wewe ambaye hujawahi kufanya kazi na sisi, mitandao yetu ya kijamii ipo, tukianzia YouTube, Instagram zetu wote hapa wawili tuliokaa hapa, kuna Instagram pia ya kampuni. Unaweza ukapita huko kujiridhisha huduma zetu ambazo tumekwisha kuzitoa before, kabla ya wewe hujaanza kufanya kazi na sisi. Na mbali na kusema hayo, naomba mimi nikumbushe pia huduma zetu ambazo tunazitoa. Tunaagiza magari kutoka nje ya nchi, hapo namaanisha Japani, Dubai, Singapore, Uingereza pamoja na South Africa. Lakini pia tuna clear magari ya watu mbalimbali ambao wamekwisha kujiagizia wao wenyewe. Lakini pia tunafanya clearance ya mazao katika branch yetu ya Mtukula ambapo ni mpakani mwa Tanzania na Uganda. Lakini pia tuna clear magari ya transit ambayo yanakwenda Congo, Zimbabwe pamoja na Zambia. Lakini pia tunasafirisha mizigo kutoka Tanzania bara kuja Zanzibar na Zanzibar kwenda Tanzania bara. Naomba nisikuchoshe, mimi naitwa Mr. SABYY, nilikuwa na Matthew, Cairo Intertrade, jisikie mfalme.
Cairo Intertrade, what up? Clacks. Wewe. Yeah, ewo. Cairo Intertrade, naamini hao ndo wakali wa kukuagizia kila mizigo hadi magari. Kila chocho kuna pini, tupe posho uende mjini mteja, jisikie mfalme, we gon' get it. Na nataki kuendesha gari ya ndoto zake, tupe kazi tuilete gari ya ndoto zako. Kampuni ziko nyingi, la Cairo ina raha yake, ukiagiza wiki haikati, kila mteja anapata mzigo wake. Clearing and forwarding, all of those we care. Kwenye mitaa tunaaminika, mteja tuwezi mwongopea. Still growing, tuna branch hadi mpakani mwa Uganda. So Cairo Intertrade kwenye zikazi mwite kamanda.
Jisikie mfalme, jisikie mfalme, jisikie mfalme, jisikie mfalme, jisikie mfalme,
Karibu Cairo Intertrade. Grrr, pa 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 pa. Yeah.
jisikie mfalme,
Cairo Intertrade, what up?
jisikie mfalme, jisikie mfalme.
Tuna gari aina zote mpaka aina za vijiko. We taking